Mimi nimeingia, nimerudi nyumbani kuendelea na kazi zangu ambazo nilikuwa nazifanya miaka ya nyuma, nayo ni kuimarisha, kushikamana na wanachama wenzangu katika kukiimarisha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu msipoimarisha Chama cha Mapinduzi ni rahisi watu wakaja wakakiteka, wakakipora na wakakichukua na pengine hata kuangushwa. Kwa hiyo jukumu langu la kwanza na kama haki yangu ya msingi ya kukilinda chama ambacho kimenilea, kimenitunza, kimenisomesha ni kujaribu kushiriki katika uimarishaji wa chama chetu cha Mapinduzi, kukiweka katika mstari mzuri, kisiwe na dosari, kiwe na uongozi unaoheshimu haki, uhuru wa watu, utu pamoja na demokrasia, lakini kwa upande wa serikali yake iwe ni serikali ya sheria, serikali inayoheshimu sheria. Kwa hiyo mtaniona kama mbobezi na mtu ambaye nimekaa katika miaka mingi serikalini na chamani, najaribu kupushi na kushauri wenzetu tuende katika misingi hiyo ya chama na serikali, ili tusionee wa Tanzania, tusionee mtu yoyote, mtu yoyote ajisikie raha kuishi katika nchi hii milele na milele bila kujali matokeo ya uchaguzi au chaguzi mbalimbali. Hili ndio linalonisukuma kwamba ni vyema tukawa watulivu, tukawa na amani, tukawa na usalama, tukawa na jina kubwa la Tanzania kama alilotuachia Baba Taifa. Asante. Tafsiri yangu ni kwamba tunakuza demokrasia. Ukiona mabadiliko yoyote ya katiba kwenye chama chochote kile, hapo unakuza demokrasia ya kweli. Kwa hiyo kitendo kile walichokifanya, kwa mfano kuongeza makatibu wa chama, ni kukuza demokrasia, lakini pia kupanua wigo wa utendaji bora. Asante.
La Afrika Mashariki. Nimekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma, nimekuwa meya wa jiji la Dar es Salaam, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu taifa.
Membe amerejea CCM, neno moja kwake.
Akarejea nyumbani. Karejea nyumbani, tunamwambia karibu tujenge chama chetu. Chama chetu kinahitaji watu wenye uzoefu kama kina Membe na wengine.
Pia tunaona tumepata makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara katika Chama cha Mapinduzi. Una lipi la kusema kwake?
Nayo mengi sana ya kusema, lakini niseme tu kwamba chama kimepata mtu, sio mtu kapata chama. Chama kimepata mtu. Mtakiona chama kitakavyokuwa kimepaa kwa muda mfupi kuliko mara alipokuwa katibu mkuu wote tuliona alikipaisha chama. Watu kidogo walikuwa wanaogopa kuvaa mashati ya kijani, wakaanza kuvaa mashati ya kijani na kipara mpaka leo chama kina heshima, ni mizizi yake. Hawa ndio watu walitakiwa warudi wakiendesha chama. Sasa chama kimerudi kwa wanachama, chama kimerudi kwa wenyewe.
Watu wengi walivyoondoka Kinana kupitia humo humo ndani ya CCM, kuna maneno yaliongeleka ongeleka. Unawashauri vipi vijana ambao kidogo wanakuwa na, sio vijana tu, watu wote ambao ndani ya chama ambao unapata cheo na kushuka na baadaye leo tunaona baba karudi, tunaweza tukasema baba, wanaweza wanakomuita ni baba yetu karudi, mzee Kinana. Kwangu mimi ni baba yangu pia, sasa kurudi mzee Kinana. Una neno gani la kusema vijana ambao wanakuwa wanaongea maneno machafu baada ya watu kutoka kwenye nafasi zao?
Vijana wale wajihadhari, wachunge ulimi wao. Si vizuri sana kulewa madaraka. Wale vijana walilewa tu madaraka, wamepewa madaraka mawili matatu, wakachanganyikiwa. Hawana historia, hawana background zilizonona, lakini walipopata madaraka wakalewa, wakaanza kulopoka na kutukana watu. Hata iweje, kama mtu ni mzazi wako, ni baba yako, huwezi kutumia maneno makali. Ndivyo tulivyofundishwa kwenye tamaduni za Kiafrika.